We damu kubwa Zama. Hey. Manake nimezoea watu wanavyokuita na mimi nikasema nikuite. Habari yako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Naona una haraka.
Eh.
Sasa bwana, nina vitu vichache. Nina vitu vichache na nataka tuzungumze. Kwanza nianze jambo la kitaifa. Sawa eh? Jambo la kitaifa bwana, kama unavyoona sasa hivi viongozi wanabadilishwa. Pale ofisi ya mtendaji pale kaja mtendaji mpya. Kwa hiyo pale ofisi ya mtendaji amekuja mtendaji mpya, anataka mapato na matumizi ya kitongoji yawe yanasomwa kwa mtendaji pale. Sawa eh? Ehe, kwa hiyo wakawa wanaorozesha wale watu wa TASAF, wazee, watu wasiojiweza, lakini pia vijana ambao wanatakiwa wapewe miradi. Sawa eh? Sasa mimi unajua mimi sinajuana na mjumbe yule.
Mm.
Ehe. Kwa sasa nimeandika jina lako.
Mm.
Sijakuandika kama mzee, nimeandika katika vijana ambao wanahitajika kupewa mkopo. Kwa sababu mimi nimeangalia nyumbani kwangu hapa nikasema hapa namwandika Zama, namwandika Kitu, namwandika na Mwakalubo.
Mm.
Wote watatu nimewaandika na uzuri wamesema wale wanatoa 500,000 kwa kijana,
Moja.
ambako pale mimi nilizani watataka plani, biashara yako ikoje. Tukazungumza tukasema tuandae plani kwamba hii mambo yanaenda hivi, yanakuwa hivi kwa sababu hii, haya mambo yatakuwa mengi, kwa sababu hawa vijana tayari kwenye vichwa vyao huenda kuna biashara washazifanya au kuna biashara ambazo wanataka kuzifanya.
Mm. Mm. Mm.
Nyinyi wapeni mitaji, na uzuri serikali haikopeshi.
Mm. Mm. Mm.
Ule mtaji wanakupa, lakini wanavyokupa wanakuacha miezi 6, alafu wanakufuatilia mwenendo wako ukoje.
Mm.
Sawa, ile biashara ikoje? Kama inasuasua wanakuongezea 200,000, nini hapa wanakuongezea 250,000.
Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Ehe, kama mambo yatakuwa mengi wanakuongezea 250,000. Lakini kama biashara yako itaonekana iko kubwa, wanakutafutia mapatina. Yaani mfano kama wewe ni mama ntilie, sawa, unauza chakula, mradi wako umeonekana kuwa mkubwa, wanaweza kukutafutia katika enjoys ama shughuli za kiserikali. Wanaweza wakasema bwana, ofisi ya TAMISEMI itakuwa inakula kwako. Kwa unakuwa unapika chakula unapeleka ofisi ya TAMISEMI, ni wao tu watakwambia sasa hapa utakuwa unaleta sahani 100 kwa kila siku, au unakuwa unalisha serikali. Umeliona ile jambo lilivyokuwa limekaa? Umeliona limekaa vizuri, limekaa vizuri sana. Na mimi nikasemaje, hii fursa lazima nitadili na watu wangu.
Kweli.
Wewe nimekupa taarifa nzuri, lakini wewe sura yako haionyeshi furaha.
Hapana, sio hivyo, kwa sababu labda nimetoka kuzozana na mtu ndio maana anakuwa siko sawa.
Alafu jana sio jana, leo lini jamani? Juzi kushinda siku mbili, si ndio? Mimi siku mbili hizi nilikuwa na pilika pilika nyingi za kiserikali. Nilisikia makelele kweli. Nilisikia makelele mpaka nikasema huyu dada mbona sio muongeaji, imekuwaje? Kulikuwa na nini jamani?
Mimi si unajua yule mdogo wangu naishi naye hapa.
Na namjua Anita, namjua.
Yule dada, yule binti. Na
Au mwite tu yule dada. Ukimwita binti kama katoto kadogo dogo. Je, dada.
mimi kwangu ni binti kwa sababu mimi kwake ni mkubwa na ni mkubwa sana.
Hata yeye mkubwa.
Ni mkubwa. Mkubwa kwa huko nje, lakini kwangu mimi ni mtoto.
Mtu ame
Ndio maana hata mtoto kwa mzazi wake hakui, bado anamuita ni mtoto wangu.
Sawa.
Haiti huyu ni sijui nani nani nani. Hata kama ni una mtoto, hata kama ni baba, hata kama ni nini, lakini anaita ni mtoto wangu.
Sawa, lakini amemaliza chuo miaka 3 chuo amemaliza.
Sawa, mi dada yake, ndio maana anamuita binti.
Ndio. Sawa sawa, kafanyaje?
Naona anaanza kubadilika, anakuwa mjeuri, anadharau. Kitu kikubwa ambacho yeye kaniuzi, kanirudia usiku. Kwa nini arudi usiku? Sio tabia yake, sio utaratibu wake, tulikuwa tuishi hivyo. Kwa nikaona anarudi usiku, basi atakuwa anajiweza. Kama anajiweza, aende akatafuta maisha yake Sehemu nyingine. Hawezi kuishi na mimi akanirudia usiku. Kapata tatizo nyumbani, mimi wananifikiriaje? Wanafikiria si nimemwachia. Mimi mwenyewe sina tabia ya kurudi mausiku mausiku. Kwake ndio imekuwa mara ya kwanza. Kwa nini anarudi usiku?
Hiyo usiku yake arudi, yani usiku yake ni ya muda gani usiku?
Saa 4 usiku.
Ah, jamani, saa 4 usiku. We dada, zama saa 4 usiku.
Sisi hatuna utaratibu huo, hatuna maisha hayo.
Saa 4 usiku.
Ndio maana kama ana akili atakuja, ataniomba radhi, atarudi tuishi.
Saa 4 usiku, ngoja kwanza, saa 4 usiku?
Saa 4 ni usiku.
Hapana, sio kweli, saa 4 sio usiku.
Sio tabia yake.
Saa 4 sio usiku.
Akinilalia nje siku moja.
Ndio maana nasemaje, ngoja nikwambie, unajua hata kama unakaa na mtu usimnyanyapae. Hata kama unakaa na mtu basi usimfanye hivyo akaonekana kama yeye ndo basi analelewa, ana shida.
Nikuulize swali moja.
Mimi usiniulize swali moja wala usiniulize maswali mawili. Unachokifanya umekosea. Ulichokifanya umekosea kibaya. Kibaya sana.
Wewe tokea umeanza kutuona tunaishi, nimemnyanyapaa kwa kitu gani?
Ulichofanya kibaya. Ndio maana kumbe mtu ukimwangalia, yaani mtu sehemu nyingine anakula vizuri lakini akiwa ndani hali vizuri kutokana na tabia za mtu.
Sehemu nyingine wapi?
Ngoja nikwambie, mimi Anita namjua. Anita namjua. Tena inawezekana Anita namjua kuliko wewe. Sio, unanielewa? Huwezi ukachukua jukumu la mtu. Ndio maana nashangaa, mbona kwenye simu hapatikani? Mbona kila nikipiga virusi mtu atoki nje? Kumbe wewe umechukua jukumu. Na kwa nini unamfukuza mgeni bila kuniambia na alivyokuja ulisema?
Ananihusu mimi, anakuhusu wewe.
Hapa kwa nani?
Kwako wewe.
Na nani anatakiwa apewe taarifa?
Taarifa ya nini sasa?
Mimi mwenye nyumba, mimi ndo kama mkuu wa usalama wa eneo hili. Mtu anavyokuja kwangu lazima nipewe taarifa, mtu anavyoondoka kwangu lazima nipewe taarifa. Uwezi ukamchukua mtu ukamsafirisha bila mimi kuniambia makosa. Hayo makosa lazima uniambie mimi, mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo najua. Aya, sasa hivi mimi naenda kutafuta miradi, miradi nimemweka na Anita, Anita hayupo, serikali wanaonaje? Serikali wanioni mimi mbaya? Serikali wanioni kama mimi nimetengeneza mtu feki, nimetengeneza mtu hewa, nimetengeneza namna ambayo serikali inatakiwa ipigwe.
Wewe
Umekosea. Umekosea sana.
uliniambia kama umemshirikisha kwenye kitu chochote?
Basi unajua wewe, ngoja nikwambie, yule amesoma, anatakiwa afadhiliwe. Mimi napambana kutafuta wafadhili, wewe unamfukuza.
Uliwahi kunishirikisha mimi nikaona hivyo vitu vyote na tukajua tunafanyaje? Uliwahi kunishirikisha? Si ulifanya mwenyewe?
Wewe bwana, hapa unahama. Unahama. Yaani ili usihame, Anita arudi, tofauti na hapo unahama, na hata hiyo shilingi nilokuambia 500,000 haupo kwanza. Unaweza ukakimbia kwenye mradi haupo.
Mimi siwezi kukaa na mtoto mjeuri, hana adabu.
Basi na mimi siwezi kukaa na mpangaji mwenye roho mbaya. Mimi mwenyewe roho mbaya sina, unahama hapa.
Yaani nihame, nimelipa kodi yangu na pia nihame.
Jamani we, jamani we, jamani we, mtu akikupa fadhila basi nawe fadhilika.
Fadhila, mimi nimetoa pesa yangu.
Sasa naona tunashindana, naomba twende sasa kimamlaka. Wewe umetoa pesa, mimi nimepokea pesa.
Ndio.
Wewe unakaa kwangu. Sasa nasema hivi, pesa nimechukua na wewe nakushtaki. Kwanza ulikuwa unamuuza mdogo wako.
Sijawahi na haitakuja kutokea.
Ehe, sasa basi hiyo mahakamani ndo tutazungumza mpaka Anita aje.
Sawa, labda kama wewe ndo mnunuzi, sawa, haiwezekani.
Anita aje tukae tuzungumze. Hii kesi lazima iwe kubwa. Uwezo ukamfukuza mtu, na kwa unamfukuza mtu usiku. Unamfukuza mtu usiku, unajua anaenda wapi? Aya, likimkuta la kumkuta, hiyo nayo kesi nyingine. Umemfukuza mtu usiku.
Katoka wapi?
Nasemaje? Kwa nini umfukuze mtu usiku? Likimkuta baya la kumkuta, unahama na sio kuhama tu na kufunga.
Yule ni ndugu yangu mimi, wewe umemjulia hapa hapa.
Usiku kaka unaharibu mahusiano ya watu kipumba pumba na kufunga.
Hii, huyu mzee vipi kachanganyikiwa nini?